Moja, ukienda kama na dependent F2 mfano, haruhusiwi kufanya kazi baadhi ya nchi, baadhi ya nchi haruhusiwi kufanya kazi. Marekani kuna hizo complication kwamba sehemu nyingi huruhusiwi kufanya kazi, lakini kuna mbinu ambazo naambia mtu akifika pale yule F2 anaweza akachange kuwa F1 na yeye wakati kule kule, alafu akaruhusiwa kufanya kazi. Au kama naye ana elimu fulani anaweza akaomba kazi alafu akachange kutoka kwenye F2 akapewa work visa. Kwa kuna njia ambazo tutazifanya katika mazingira hayo. Na ukiwa na mtoto, ushauri wangu mpeleke kule. Elimu ya Tanzania japo ina mapungufu yake, lakini kwenye ile pure academic, kwa sababu tunakaribisha mambo mengineyo, unakuta mtoto kwa mfano wa miaka 3, 4 anaweza kusoma mpaka 300. Huko ni kumoverwhelm mtoto, lakini kule akaenda kule kindergarten miaka 4, miaka 5 anafundishwa rangi, anafundishwa kucheza. Kwa akaenda kule hakutakuwa na tatizo. Issue kubwa tu ni kwamba mtoto ataweza kukata kule Kiingereza kwa haraka ndani ya mwezi tu ataweza, kwa sababu mtoto anaelewa kwa haraka zaidi na anacheza na wale wenzake. Lakini kwa usihofie kwamba atashindwa ku survive. Na vile vile kuna watu ambao wanafundisha, walimu watafundisha after school program, wataandaa mtu ndio kuja nyumbani kwake. Kuna zingine ambazo zinapewa for free services zipo kumwandaa mtoto kufanya ile transition bila tatizo. Kwa hiyo nenda na yule mtoto.